Hujambo na karibu tena kwenye kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia tamthilia ya Bembea ya Maisha, wahusika na uhusika. Kwa sasa tukimwangazia mhusika Bunju. Sifa za Bunju, kwanza ni mpiaro. Anamkaripia mkewe kwa maneno na kauli za kutisha. Kwa mfano, anamwambia alama my foot. Ni mtamaduni. Tunasema kuwa Bunju ni mtamaduni kwa kuwa anaamini kuwa jukumu la kununua nguo na chakula ni la mwanamke. Pia anaamini kuwa wazaziwe na wale wa mkewe hawafai kulala katika nyumba yake. Na zaidi ya hayo, Bunju anaamini kuwa mwanafunzi anayeshika nafasi bora darasani ana maisha mazuri ya siku za usoni, na ndio maana anakasirika anapoelezwa kuwa Lemi ameshuka nafasi darasani. Pia Bunju ni mwenye msimamo thabiti kwa sababu hataki kusikiza hadithi za Neema kuhusu kuongeza alama kwa Lemi na kupunguza nafasi darasani, na pia ameshikilia msimamo wake wa kutomsaidia Neema kulipa bili ya hospitali ya Sara. Ni mwenye bidii, anaamka mapema na hata kunywa chai ili kuenda kazini. Bunju ni mwenye utu, anamwonea huruma Neema anapompata katika hali mahututi baada ya ajali mbaya. Tunajuzwa kuwa Bunju anamfanyia mpango wa matibabu wa Flying Doctors na kumpeleka hospitalini na kugharamia matibabu yote japo hakuwa anamjua. Ni bahili, hapendi kuwasaidia wakwe zake, hapendi mjadala wowote unaohusu hali ya uhitaji wao. Ni mwenye mapenzi, anafika nyumbani kwa kumwonea fahari mkewe Neema. Bunju ni mshauri mwema, anamshauri mkewe ashukuru kwa kazi alionayo, kwani angeikosa angebakia nyumbani tu. Ni mwenye shukrani, anamshukuru Neema kwa kumkaribisha nyumbani. Ni mwenye bidii, anajitahidi kazini ili ayakimu mahitaji ya familia yake. Tunajuzwa pia ana miadi ya kazi na bwana mmoja mkurugenzi wa kampuni fulani, na hivyo pia anamwahidi Neema kumsaidia kulipa bili ya hospitali endapo ataweza kupatana na yule bwana. Pia tunasema kuwa ni mwenye bidii kwa kuwa ameipangia wikendi yake shughuli za kuvuta riziki. Ni mwenye taasubi ya kiume, anamtaka Neema awe chini ya amri zake, anamkumbusha kuwa yeye ni kichwa cha familia na Neema ni shingo. Ni mwajibikaji, anashiriki katika shughuli za kuvuta riziki ili aweze kuhikimu familia yake. Mwenye mapenzi ya dhati, Neema anapolia ananyanyuka kwenda kumkumbatia. Ni mwenye bezo, anamwambia Neema kuwa alimpata akiwa katika hali mahututi.